Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wabad. Ndugu zanguni katika imani, ikiwa niko katika ofisi ya Al-Yatim Project Group, ikiwa vijana wa Al-Yatim wameenda kuwakilisha katika sehemu ya mashambani kwa lengo la kupeleka maji ambayo kwamba ni amana kutoka kwa ndugu yetu Sohbet Aljanna from Dubai. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Ukiangalia hiyo video, sina haja ya kueleza mingi kwa namna watu walivyo na tabu na watu walivyo na shida, hususan kwa wakati huu wa sasa. Kuambia la ukweli, kuna watu wamekosa maji. Hivi tuangalia namna vipi tutaweza kuafikiwa na Mola wetu kwa sisi kurudi tena, hata kama ni kwa gari mbili au tatu. Nina imani hata gari tatu kwa pamoja hazitoweza kutosha, kwa sababu watu wahitajia sana sana sana. Ndugu yetu uliofanya jambo la kheri kama hili, Allah tabaraka wa taala kutengezee mambo yako, Allah kufurahishe kama ulivyofurahisha ndugu zetu hawa. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ومن كان فيها ذا مقام ودولة فخير له جمع الفضائل لا الذهب.
تأملت والدنيا بها العجب والعجب، تروح بلا عذر وتأتي بلا سبب، فلا ظلها دان ولو طال أمنها، وسل عن هواها كل من ودها خطب، وسل عن هواها كل من ودها خطب. ومن كان في هذا مقام ودولة فخير له جمع الفضائل لا الذهب. ومن كان فيها ذا مقام ودولة فخير له جمع الفضائل لا الذهب.
ومن كان فيها ذا مقام ودولة فخير له جمع الفضائل لا الذهب.
تأملت والدنيا بها العجب والعجب، تروح بلا عذر وتأتي بلا سبب، فلا ظلها دان ولو طال أمنها، وسل عن هواها كل من ودها خطب، وسل عن هواها كل من ودها خطب. ومن كان في هذا مقام ودولة فخير له جمع الفضائل لا الذهب. ومن كان فيها ذا مقام ودولة فخير له جمع الفضائل لا الذهب.
ومن كان فيها ذا مقام ودولة فخير له جمع الفضائل لا الذهب.
تأملت والدنيا بها العجب والعجب، تروح بلا عذر وتأتي بلا سبب، فلا ظلها دان ولو طال أمنها، وسل عن هواها كل من ودها خطب، وسل عن هواها كل من ودها خطب.
Kushinda baba. Haya, twashukuru watu wa Chang'ombe kwa kutuletea maji. Twashukuru sana, tuna shida na maji sisi huku. Hata siku ya leo tumeona miujiza, ni miujiza tu wa Mungu siku ya leo. Twashukuru Mungu akubariki baba, mahali umepunguza Mungu akujalizie. Na hata si maji peke yake, tuko na shida hata ya chakula. Kama mimi mwenyewe ni mjane, tuko na shida ya chakula baba. Kwa hiyo twakuomba Mungu akujalizie, ulipopunguza Mungu akuongezee maradufu. Kwa hiyo sisi letu ni kukuambia asante, asante sana tena. Mungu akupe maisha marefu. Ni hayo machache, Mungu akubariki. Asante.